Danieli 10, Danieli 10, 12, 13. Huyu Danieli alikuwa anaomba kwa ajili ya taifa la Israeli wakati walipokuwa utumwani. Danieli aliingia kwenye maombi akimsihi Mungu, wakati umefika waweze kurudi kwao. Hebu mtumishi wa Mungu tusomee.
Danieli 10:12-13, nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona mtumishi wa Mungu Danieli alipopingwa. Maombi ya mawasiliano ni maombi yanayoweza kupingwa kiurahisi na adui. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba maombi ya mawasiliano ni maombi ya kujieleza. Mungu, nahitaji hiki, nahitaji hiki, nahitaji hiki. Danieli wakati anaomba, adui alisikia. Mungu alisikia akatuma jibu siku ile ile. Lakini hapa katikati kwenye ulimwengu wa roho kuna upinzani. Adui yupo hapa katikati. Ili maombi yetu yaende kwa Mungu na kurudisha majibu, lazima tuombe maombi ya mamlaka. Maombi ya mamlaka ni kama risasi inayoenda na moto. Kwa hiyo adui hawezi kuweka mikono pale. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya mamlaka ni kama mshale unaoenda na moto. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu Danieli alipingwa siku 21. Wakati anaendelea kuomba nafikiri majibu bado. Kumbe majibu yalishakuja siku nyingi, lakini yamekwamishwa. Bwana Yesu asifiwe.